Bwana, kwa mamlaka ambayo mmenipa, mimi nafanya shughuli ambayo mmenituma na exclusive interviews zinaendelea kwa swali moja tu, swali ambalo linasema kwamba nilivyokuwa nimegundua kwamba. Wewe unaweza kutuambia kwenye comment kwamba uligundua nini pindi ambapo ulivyokuwa, kitu ambacho zamani ulikuwa unakiona kawaida, baadaye ukaona ah, okay, kumbe kinafanya kazi hivi. Na leo niko na mrembo kutoka kwenye tasnia ya Bongo Movie, niko na Husna Sajent. Mambo?
Safi, vipi?
Mzima?
Ya, niko poa.
Unazidi pendeza tu.
Ya, lazima nipendeze kwa sababu najipenda, najitunza, situmiki ovyo.
Okay.
Ya.
Sawa, swali letu linasema kama nilivyokuwa nimegundua kwamba.
Toka nimekuwa nimegundua kuhusiana na marafiki. Unaweza kuwa na rafiki yako ukajitoa kwa chochote, kwa hali na mali, kwenye shida, kwenye raha, kwenye lolote ambalo litamfika. Wewe unachukulia kwamba huyu ni rafiki yangu. Alafu kumbe yeye hakuchukulii kama wewe ni rafiki yake. Yeye ana rafiki yake mwingine. Anakuchukulia wewe kama shabiki, kama chawa. Kumbe wewe unaona kwamba huyu nafanya hivi kwa sababu ni best friend wangu. Na sasa hivi na neno yetu tunajiita BFF au pacha. Nasema huyu pacha yangu. Kwa hiyo lazima akifiwa unakimbia, akiumwa unakimbia, mwenza anachukulia ni kama jukumu lako. Achukulie ni upendo na urafiki wako ndio unafanya vyote hivyo. Kwa hiyo nimegundua hilo. Kwa hiyo nimegundua kuwa marafiki wengi ni wanafiki, ni snitch tu.
Lini uligundua hilo na nini kilikukuta mpaka ukaona okay?
Lipo lilonikuta, nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa naamini rafiki yangu sana. Na nilikuwa naamini kwamba hawezi nisema sehemu yoyote kwa hali yoyote hata kama nimefanya. Si kwamba nimegundua anafanya hayo, nilijikuta kuto kumwamini mtu yoyote ambaye ananiita rafiki yangu. Yeah.
Wewe unaamini rafiki wa kweli ni yupi? Ni yule anayekwambia ukikosea au ni yule ambaye hakuambii ukikosea?
Rafiki wa ukweli ni yule ambaye anakuambia ukikosea, kwamba ukidate na mtu anaweza kwambia huyo sio. Ukienda sehemu ukilewa kupiga hiki si, yani anaukataza. Rafiki wa ukweli anakuchana hata kama mtagombana, utakasirika, utafanyaje, lakini atakwambia kwamba Sajent hapo hapana bwana, umefeli. Sijafeli, umefeli. Mtakuta mnabishana, lakini ukweli amekupa.
Na vipi kwa wale ambao wanatoa yale wanayachukua hapa na kuyapeleka kwa watu wengine bila kukufikishia wewe muhusika?
Ni watu wabaya, sio wazuri, kwa sababu mtu mzuri lazima atakuletea kuna moja mbili tatu, iwe ye mwenyewe analijua ama alijui, sababu kuna lingine anaweza kalisikia ye mwenyewe haamini kama umekifanya kwa sababu hakuwepo kwenye situation, lakini kuna mengine ambaye anayajua lakini ameyasikia watu wanaongea huku wanapelekeana. Kwa hiyo ni vizuri akakuletea kwamba bwana, ile jambo ulilofanya siku ya sasa hivi watu wanapeana huko taarifa, yani hivyo.
Sawa, tunahitaji marafiki na wanahitajika katika maisha ya kila siku. Na umezungumza kwamba kuna marafiki wengi wanakuwa ni changamoto, kwa maana ya kwamba unawapa wanakuwa wanasambaza taarifa zako zingine za uongo na vitu vingine kama hivyo, na huwa hawakuface pindi ambapo una changamoto na vitu vingine kama hivyo. Sasa nataka nijue wewe, baada ya kugundua hilo, ni nini ambacho ulikuwa ukikiona kwa mtu unajua kwamba huyu ni rafiki wa kweli na sasa na huyu siye?
Na kuwa nao lakini siwaamini. Kwa hiyo kuna naishi nao kwa stage, yani naona kuna lingine naona bora tu nikakae na mama au kujisemea mama yangu akwambia kuona limekushinda, kachimbe shimo, ongea, fukia.
Mpaka sasa hivi una marafiki wangapi? Marafiki wale marafiki
Rafiki sidhani kama wanazidi wawili,
na wale watu ambao wanapiga nao story tu, washikaji tu.
wako wengi sana. Ya, tunakutana napiga story, tunaweza tukanywa tukatoka na wengi.
Sawa, asante sana. Bila shaka umelifanyia kazi hilo uliogundua. Lakini mwisho kwa kumalizia, tuna jambo letu tunaitwa kipi ni kipi. Kunakuwa na maneno mawili unatuambia tofauti yake, na leo utatuambia tofauti kati ya sura na uso ni nini?
Sura na uso si nitapatia jamani. Uso ni macho and, sijui bwana, mimi sijui bwana.
Na sura je, uso umejaribu?
Sura nahisi kwamba hii yani hii hapa ndio maana naambia sura yake ndefu, sura yake pana. Uso nahisi vitu ambavyo tunavyo, nahisi hivyo.
Macho, uso.
Yani kwenye yani uso, yani ngoja nikwambie, japo sielewi, sio mtaalamu kiukweli, lakini kwamba sura ni hii hapa hii, unaona hii, yani kama nilivyotengenezwa kwamba sura yangu ndefu, kuna sura yake pana, uso ni bwana, sijui bwana.
Haya bwana, asante bwana, takusaidia wananchi ambao wanakutazama.
Nisaidie tusielewi sura ni nini, uso ni nini, sijui, lakini najua tu kuna sura nyembamba na pana.
Uso mwembamba na mpana hamna?
Bwana uso ndio sura hiyo hiyo, watajua wenyewe.
Sawa, nashukuru sana. Bwana, nimezungumza na Husna Sajent, anatuambia kwa upande wake yeye amegundua kwamba marafiki wengi sio mchongo, wanakuwa mieyusho sana. Sawa, kwa upande wako utatuambia wewe umegundua nini baada ya kukua. Till next time, Mbunda, I'm out.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.